Ambao kila mechi ya Yanga lazima wakute, basi kuna kichwa unachokiona hapo mbele ya screen yako lazima ukione kila sehemu. Anaitwa Baba Rabiat, wengine wamezoea kumuita shetani wa Yanga. Kila sehemu yeye yupo, lakini leo ni Simba Day, cha ajabu tumekutana naye hapa. Imekuwaje kwanza leo Simba Day?
Mambo poa, Simba Day ni nzuri. Kwa kifupi nataka niwaambieni wana Simba. Simba ndani wameshindwa kuchukua kikombe cha FA cha ligi. Kombe lao kubwa lililochukua ni kujaza uwanja. Kombe la Simba ni kujaza uwanja, ndio kombe lao. Ni kweli wamejaza. Kiingilio mpaka 2000.
Kiingilio 2000 tena?
Si 2000 mbili tu hapo kote, si 2000 mbili siki hata teja sana nunua naingia ndani huko.
Bwana, si 5000 lakini.
5000 ni maneno wameposea lakini mpaka 2000. Sasa sikiza nikwambie kitu. Yanga imeonekana imecheza watu. Simba mpaka sasa hivi wako shilingi 80,000. Sio kama umenielewa hapo. Mimi kilicho ni wako 80,000.
Chini ya Ndani huko.
Ndani.
Uwanja unachukua watu 60,000.
Mimi nakwambia hivi na wa nje kila kitu, lakini sisi tulikuwa 300,000 kasoro. Yanga Day.
Ilikuwa 300,000?
Tatu kasoro.
Wengine walikuwa hawaonekani majukwani ila walikuwepo.
Nakwambia ukiongelea Yanga, Yanga inapenda watu mpaka Jay-Z mwenyewe anaipenda Yanga, Rihanna anaipenda, Mani Hambolela la Yanga, Kinga Yanga, ya mastaa wote wa dunia wanaipenda Yanga, sio comedy. Huu ni ukweli sasa.
Kwamba Jay-Z
anaipenda Yanga, unajua kusikia Jay-Z anavyochena, hodi makasi ni mayanga. Hodi masina hakuna Ashalemo nisha kusikia naimba. Nililantu bye bye bye, adidilantu naipenda Yanga, my Yanga, my Yanga. Ashalemo, Timberlake nani unamjua Lil Wayne? Lil Wayne anaipenda Yanga. Ani masina hani maikanya, ani mahaki na maikanya. Maana naipenda Yanga ndo timu kubwa duniani, nafunga kila timu. Na kama kona kona dance ni Yanga.
Vumbi leo.
Hii ndo Yanga zaidi kako namjua. Mani an gaga ga loma loma ga Yanga. Tunapenda Yanga Yanga, agoi Yanga. Nataka niongee point.
Point.
Kilicho nileta hapa ni Miquissone. Pila aliyokuwa ananipiga Miquissone kipindi cha nyuma. Wallahi kama ni lile lile. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Kibudeni nani huyu Miquissone aparalyze mguu. Kama ni sio pila lile lile, akae vile vile. Kwa kuwa Miquissone ameweka rekodi yeye, amepeleka hawa kina ni wapi? Klabu bingwa. Kama lile pila lile ndio lile lile atakuja kulicheza hapa kutuumiza sisi moyo. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, adui muombe njaa. Naomba tani kiwango kishushe kabisa kabisa, ni aumwe umwe tu yani kama Manura. Wachezaji wazuri Simba tunawaombea mabaya kama Kibu Denis. Mimi nikisikia Kibu Denis kama majeruhi, naenda kuchukua mbuzi na kula kuku. Simba sisi tunataka kuona inafungwa ili wana Yanga tunenepe sisi.
Kwa hiyo sasa hivi mna kimuemue, mnaogopa ogopa kuelekea msimu unaokuja.
No, Yanga hawezi kuogopa. Ila mimi binafsi sipendi kuona mchezaji kama Miquissone ananifunga. Mimi ni bora Miquissone nimwombee mabaya. Yani vyovyote vile, yani hata umwe umwe tu kila siku. Yani Simba na Yanga tukitaka kucheza, Kibu Denis avunjike mguu au aumwe umwe tu yani. Simba na Yanga tukimaliza wapone wale. Kibu Denis tarehe 16 naweka rekodi bingwa Afrika, Yanga timu kubwa anamuweka. Nataka niongee point. Washabiki wa Simba, nendeni mkanunue CD ya huyu mchekeshaji wa Marekani Mr Bean. Awafurahishe nyoyo msimu huu mzima. Mkitegemea kufurahia huku Simba, mtaumia nyoyo zenu. Sasa hivi Simba bado. Simba sasa hivi hata Kandondo Cup wanamuweka. Sisi ndo wenyewe.
Wameleta ngoma, usajili mzito huko, kuna ngoma, sijui kina Onana, kina Kramo.
Onana wamemsajili kwa ajili ya kumzuia nani? Kagera. Onana huyu si nani kwa ajili ya Mtibwa, si Kagera wataburuza wao. So mimi bingwa wewe. So mimi kidume wewe GSM.
Wanasema Mayele ameondoka sasa hivi hamna tena kutetema.
Ya, huo ni kweli. Kwa kifupi mwananga tumepata msiba, msiba mkubwa. Vitu hivi vilikuwa vinaongoza Yanga. Nabi kaondoka, huo ni msiba. Alafu nani Mayele kaondoka. Aliyobaki ni engineer. Mwenyezi Mungu, Mayele utatuua, Mayele rudi Yanga. Mimi namuonea huruma kabisa ni yule Masai aliyompa ng'ombe Mayele, anajua atacheza hata misimu mitano sita. Leo hii hapa anaondoka, si Masai anajionaje? Anaumia, wana Yanga tumeumia, striker tumeitengeneza sisi. Alafu anavaa jezi ya Pyramid alafu anaanza kutufanyia hivi Mayele. Mayele. Mayele tunaumia wana Yanga. Tunaumia, rudi nyumbani. Huku ndo Yanga, Yanga utapata maisha, utajenga hata magorofa. Washabiki tutakutunza mabilioni. Rudi huku, huku umeenda kupotea utawekwa benchi.
Lakini mara
Tumezoea tu hivi kutetema sasa tutatema.
Mara mwisho ulisema kwamba utauza kiwanja cha ukoo ili kusudi Mayele umlipe abaki.
No, nimejaribu kutembea mpaka Tanga, Bagamoyo, nimetembea mpaka Sumbawanga huko. Ili kufanya mambo Mayele Mkereketa arudi, dawa zimedunda. Kongo wana madawa zaidi yetu sisi.
Ulikuwa unatumia uchawi na maana.
Mimi hapa ndio shetani, nimejaribu nimeshindikana. Ila nitachokifanya, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Mungu aliyeumba timu zote, aliyeumba kila kitu. Naomba Simba kila akikutana na timu ya humu ndani afungwe. Yaani afungwe.
Hamna kutani.
Yani hakuna cha draw wala nini yani. Mechi ya leo hii. Mechi ya leo. Mechi ya leo. Naomba Simba kabisa afungwe goli hizi. Afungwe kabisa yani. Yani huyu naona afungwe huyu,
Bigi unasikia?
Ngoja kwanza ongea kwa step, sawa? Msimu huu, sawa? Unaona hapa nywele hamna hapa.
Wanaumia kufungwa.
Unaona hapa nywele hamna hapa? Msimu huu zitafika mpaka kwenye kichogo huku mdogo wangu.
Nini? Nini?
Yaani nywele zitapeperuka hizi.
Unasema nywele?
Nywele zinaondoka hizi zote. Si unaona nywele hamna? Washaanza kuweweseka. Yaani kimweumweu babangu.
Una misimu, mimi na kikombe misimu mingapi?
Kwa usajili tuliofanya Simba nikwambie tu ukweli, sawa? Unaona mashabiki waliokuja hapa taifa kwa ajili ya kuangalia timu yao Simba Day. Serikali ikiamua kutupa viwanja vitatu tunajaza.
Tumezungumza na shabiki wa Yanga hapa, anasema kama timu yao itacheza na mashabiki wa Simba basi mtashinda, lakini kama watacheza na timu yenu ambayo umeisajili hivi sasa, wanasema hamwezi kuwafunga.
Baba nataka bwana, ndo wachezaji waliosajiliwa babu pale, hamna hicho pale. Wewe rudi kwenye takwimu za kawaida, kaangalia usajili waliofanya viongozi wa Simba. Alafu mpira wa Tanzania bro, ukiona Yanga akachukua ubingwa, jua Simba kaamua. Ila tukiamua kuwa serious na michezo na games za hapa ndani, kama Bayern tu mzee. Kama Bayern tu miaka 20, 15 tunabeba tu tunavyotaka.
Wanasema wao mpaka sasa kwenye hizi miongo miwili kuanzia 2000 mpaka 2023 leo hii wao ndo wanaongoza kuchukua mara nyingi. Wanasema nyinyi ni kama vile mnatishia wengine tu huko nje.
Sasa kama sisi tunatishia wengine, si ndio? Wakubwa duniani huko wanaona kwamba hapa Tanzania kuna mdudu anaitwa Simba. Mdudu anaitwa Simba. Huko klabu bingwa huko kumngofoa Simba mpaka ufanye kazi msuli utune. Sio kama ndondokele ndondokele tu, kulala kuamka kuota, wanajikuta wapo finali yenyewe ndio vile kama ulivyoona, lakini hamna kitu. Msimu huu wakiingia kwa Mkapa hapa, hawa sio wanalogaga. Wanajifanya sio wana vidao, si kuna mzee mpili pale. Waloge mpaka ardhi igeuke iangalie juu. Wanakula saba hawa.
Hapo wanasema kwamba eti msimu ukiwa unaanza nyinyi mashabiki wa Simba mnakuwa na mbwembwe kama hivi, ila ikifika katikati mnasema tutachukua msimu unaokuja.
Kitu kinachonipa wasiwasi kimoja tu kikubwa kwamba msimu huu kwenye ngao ya jamii sintacheza naye kwa sababu atamkimbia Azam. Tanga hawezi kufanya chochote. Umemwona mtoto Azam yule yuko serious vibaya.
Kwa hiyo hao watacheza na nini na hamtacheza nao nyinyi?
Sintawapata, watanikimbia. Hao nitakuja kuwakuta kwenye ligi. Na kwenye ligi mimi nikiwakuta bro.
Kwa hiyo ngao ya jamii kule wewe uchezi naye?
Umemwona Mnyakyusa yule kibu yule John Mnyakyusa ile. Katoka porini Mnyakyusa yule. Ashazoea kula magimbi yule golikipa wao si anatoka wapi kule Mali kule. Alienda kule kwa kusimulia akasema nilikutana na mdudu yule sio mtu. Pira lile ulishawahi kuona babu? Mashine ulishawahi kuona?
Kazi ya dabi hiyo.
Bwana angeifuata ile leo tushazika.
Ah bwana.
Ah babu, wewe mwenyewe unaona? Wewe mwenyewe anajua.
Sikia hayo.
Unajua huyu, ngoja nikwambie, huyu kaongelea Yanga. Kweli Yanga ya nyuma miaka kama 6 iliyopita. Mungu akupenda tuwe vizuri. Lakini kikosi cha Yanga cha injinia alichokitengeneza cha miaka miwili iliyopita, alichokitengeneza na Mayele na Dabi na bado kile kiko vile vile. Tutafunga timu yoyote itaojitokeza. Simba atakuwa nyuma yetu. Na sisi hatujasajili kwa ajili ya Simba. Tumesajili kwa ajili ya kimataifa. Mwaka huu tuna mpango wa kupiga mtu nje ndani kimataifa tulete kombe. Hawa
Unasikia bwana.